Asifiwe sana. Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana. Ninajua tuna mchanganyiko wa makanisa hapa ndani. Amina. Tunatofautiana taratibu, lakini neno nafikiri tunakutana katikati. Amina. Bwana asifiwe sana. Naitwa APOSTLE JACKSON SIMKOKO, niko Dodoma, ni mwenyeji wa Dar es Salaam, lakini sasa hivi ni mwenyeji wa Dodoma. Haleluya. Ilimpendeza Mungu kunileta huku, lakini mimi si wa huku. Mimi huku nimekuja 2020 ndio nimeanza huduma eneo hili. Karibuni sana, mjisikie mpo ibadani, na mkono wa Bwana uwe juu ya kila mmoja. Napenda nifundishe leo, natamani nifundishe, ingawa ndio tunafundishaga siku zote, ugumu na wepesi wa kupata vitu rohoni. Ugumu na wepesi wa kuvipata vitu rohoni. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango 28 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu asifiwe sana. Taji kwako yaje au yapate ni magumu sana wakati mwingine kuliko vitu vilivyokuwa kwako kukuacha. Si unajua vitu vinaweza vikakuacha. Ibilisi alikuwa mmiliki wa vitu vyetu na anajua kila kitu ambacho ni chetu kina njia yake. Naomba unisikize vizuri, itakusaidia hii kwenye maisha yako ya kila siku. Haleluya. Anafahamu, tunafahamu bustanini alichukua kila kitu kwa Adamu. Ndio maana ilikuwa ni vigumu sana kuvipata vitu unavyovihitaji, lazima urudi kwake. Na tuna uhakika huu kwa sababu hata Yesu alipokuja alikutana mtihani wa kuvipata vitu ambavyo alikuja kuvifanyia ukombozi. Ibilisi alithubutu kumwambia hivi vyote ni vyangu. Kwa dakika alimwambia hivi vyote ni vyangu, ukinisujudia vitakuwa kwako. Mungu asifiwe. Alimwambia kwa sababu tayari alivichukua bustanini. Kitendo cha Adam kutokutii kilichofanyika pale ni kitu kikubwa sana ambacho kilimlazimu, kilifanya akauza vitu vyote bila yeye kufahamu, akawa hana kitu, kikawa hakuna kitu kinachomilikiwa na mwanadamu ambacho kipo chini ya mwanadamu. Ilikuwa ni kazi kubwa sana Mungu kumrejeshea. Ndipo tunaona kwenye ujio wa Kristo alikuwa akijua na vipataje hivyo vitu. Tunafahamu ukombozi wa vitu vilivyopatikana tu kwenye ufunuo, alizungumza Yesu mwenyewe. Amina. Tunaona wakati Yohana anaona shuhuda wa malaika na akavisikia vitu. Yohana alipata kuvisikia vitu vikiconfess, vikikiri kwamba sasa hivi tumepiganiwa tu kwenye kambi nyingine. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Ufunuo kile kimezungumza kitu kimoja. Ule Ufunuo 5:11 na 13. Ufunuo 5:11 anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe, sikia hii, kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, Nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Vitu Yohana alipata neema kuvisikia vitu. Mungu asifiwe sana. Alipata neema kuvisikia vitu, vinasikia. Even pesa inasikia. Nyumba unazoziona hizi nje zilikuwa ndani ya watu. Unaniambia, unanisikia ninapozungumza tu Mungu? Magari unayoyaona hapo nje hayapo kwa bahati mbaya, yalikuwa ndani ya mtu kwanza. Mtu akafanya mchakato wa kupata gari. Mtu mwenye baskeli na mtu mwenye gari tofauti yao nafikiri nini? Hao watu wako sawa, sio kwa sababu huyu amesoma huyu hajasoma, ni fikra tu ndio shida inapokuwa hapo. Tofauti inapokuja hapo ni fikra tu. Hata mke ulionaye au yule anaenda kuwa mke baadaye alikuwa ndani ya mtu, na ni kazi sana kumpata. Wewe unafahamu, wakati mwingine tunadistance kwenye wrong track, unajaribu unakuwa na huyu leo, kesho unajikuta huyu mie yusho sio mwenyewe. Unakiwa mtu mwingine, huyu ndio mwenyewe. Umekaa siku mbili tatu unasema huyu mie yusho sio mwenyewe huyu. Unaanza upande mwingine, una mwanamume huyu sasa, sasa nimepata mke, nimepata mume, au ukikaa yule mwanamume rafiki yangu yule mie yusho kweli kweli, yani si ulituambia mwenyewe kamtolea shukrani kanisani wewe. Unaona nilikuwa nimekosea kwa sababu gani? Ya ugumu wa kupata kitu sahihi ambacho unastahili. Do you understand? Ni kigumu sana kupata, nimekwambia kupata vitu ambavyo huna ni ngumu sana kuliko kupoteza kitu ambacho unacho, labda uache njia, kwa sababu kila kitu kina njia na Ibilisi anafahamu. Sasa hivi Ibilisi anafahamu kwamba siwezi kuvizuia vitu, maana vitu vilishuhudia ile vita ya ukombozi, vikadeclare sasa tumeuona ushindi, utukufu, nguvu zina huyu hapa, huyu Kristo aliyekufa na ametupata tuwe tumechukuliwa kwenye mikono ya adui. Amina. Kitu Ibilisi anachopambana nacho is not about, sio vitu, anashambulia fikra. Njia anayozungumza Yesu alizungumza kitu kimoja, njia imesonga, nao waionao ni wangapi? Wachache. Hiyo njia nafikiri njia gani? Sio njia hii hapa. Ni huku kwenye ufahamu, kwa sababu kuna mshono wa vitu vingi unasikia kile itopo leo, mpaka kwenda mpaka kuamini sasa hivi ni changamoto kubwa kweli kweli, maana kuna watumishi kila siku mtandaoni, huyu anapiga hili, yule anapiga lile pale, huyu anakuambia Mungu hayupo, na wanakupiga fakti nyingi mpaka unasema si kweli mie yusho hapa Mungu hamna kwa kweli. Sasa ukija kwa mtumishi wa Mungu Simkoko naye au mtumishi wa Mungu Testimony au kimekuwa Amosi au mtumishi wa Mungu atakupa logic au fakti za kwamba Mungu yupo. Kwa Ibilisi sasa hivi anapiga miguu yote, na sisi tunajaribu kupiga miguu yote ili kuwapata watu wa Mungu waabudu Mungu. Mungu asifiwe. Kuna wengine anaingia kanisani kwa sababu tu imewapasa tu, lakini aishi kanisa kanisa, anaishi kimiyeyusho yeyusho tu. Even kuipata imani yenyewe, Mungu ametumia gharama kubwa sana kumpata mwanadamu. Ndio maana nazungumza kitu kimoja, usijaribu kumdharau Ibilisi. Kama Mungu hajamdharau, don't try it. Wako wanazungumza shetani hana nguvu. Wanaosema shetani hana nguvu kila siku wanaanguka chini. He is a power. Kama ilimlazimu Mungu kumficha even Kristo mwenyewe, kumficha yani kweli kweli, mpaka atimiza mpango wake, haikuwa kitu rahisi. Kwa sio duni, sio duni huyo mwamba, sio duni hata kidogo. Usijaribu kusema ana nguvu, utashuhudia na nguvu wakati uko chini. Unaweza ukawa na vitu na unavyo rohoni. Kuna wakati mwingine unawaza kuhusu fedha, kuhusu gari, nyumba, sio kama unawaza hivyo, viko ndani unaviona. Shughuli tu vinatokaje nje viweze kuwa nje. Sasa mambo mengi yanaweza kuzuia hiyo harakati, unafarakanishwa na hivyo vitu, lakini ukasukuma kupita njia isiyofanana na hivyo vitu. Nikikwambia unapataje hela sasa hivi, utajua utaka kwenye njia ambayo fedha inakuja. Amina.
Lengo ni kukaa kwenye njia ambayo vitu vitakuja. Ukitaka hela zikufuate, lazima ukae kwenye mkondo wa hela. Utakuwa na shughuli ya kufanya, hela zitakuja tu. Au una kazi, unafanya kazi, hela zitakuja kwenye njia ambayo umekaa. Unaweza kukaa kwenye njia isiyo salama, isiyo nzuri, ukalalamika kazi hamna, lakini ikifika asubuhi unaenda kucheza bao. Ukifanikiwa kupata, maana yake umevitengenezea njia. Ndio maana Mungu anatuambia itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hapa ndio kwenye shughuli. Hapa ndio kwenye shughuli hapa. Kwa sababu Ibilisi hapambani na vitu tena. Anakubana kwenye njia ambayo vitu vitakuja. Anakupoteza, anajua kuna njia unayoelekea, atakutoa kwenye njia ambayo wewe unatakiwa ukae hapo. Unaweza ukawa unasali lakini uka experience ugumu ambao hujawahi kukutana nao, ukazidiwa kila rangi za maisha zikakupiga na ukasikia maumivu ya rangi hizo, kwa sababu ya kukaa nje ya njia. Okay, hivi vitu ukisoma kitabu cha Rumi mlango ule wa 8 umsikie Paulo alichokiona kitu. Rumi 8:19, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kufanyaje? Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye alivitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala sivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Viumbe vina utungu, yaani kuku uliye naye pale nyumbani kwako anajua wewe hujasanuka kwamba wewe ni nani. Vitu ulivyo navyo nyumbani vinafahamu, vimetiishwa, lakini vinasubiri kufunuliwa. Watoto wa Mungu wafunuliwe waweze kujua kwamba sisi ni mali. Unajua kuku, mbuzi hawafurahii kuchinjwa kwa waganga wa kienyeji, hawafurahii. Amina. Lakini experience wanachinjwa sana kwa waganga kuliko kwa Waebrania. Nataka nije kwa testimony, nije kwa Bwana Amosi pale weekend tunachoma, tunapiga barbecue pale, nyama mbuzi choma moja. Lakini hao mbuzi wanasikia kuchinjwa kwa waganga wa kienyeji, wanaugua. Sababu Waebrania hawajaweza kufunuliwa kuona hiyo ndio style ya maisha yetu. Vinaugua, even money, hata fedha zinaugua, vinasubiri tu watoto wafunuliwe waone tuweze kuingia kwenye mikono yao, lakini haviingii kwenye mikono ya Waebrania kwa sababu kuna namna hatujaweza kujua. Na hiyo ndio fikra inapokuwa inabanwa. Hakuna kitu kibaya kama mtoto wa Mungu kubanwa fikra. Na Ibilisi ukishasema tu umeokoka, anashambulia ubongo mpaka utaelewa. Mungu asifiwe sana. Unaweza ukaharibika akili ukawa unafanya maombi, wewe unashinda kanisani, tunagonga moto asubuhi mpaka jioni, utafikiri ile itakufuata hapo. Yesu alikuja kufanya setting ya njia ya asili ya kila kitu kwa ajili ya watu wake. Unaweza kufikiri kwamba Mungu anawezaje kusema ile Zaburi ya 32? Anazungumza, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kitakachokufanya uone njia ni neno litakalofunuliwa kwako. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, jicho langu likikutazama. Yesu anakuja kutuambia sisi yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mungu hatupi sisi fedha, au Yesu hajaja kutupa sisi mahitaji tunayotaka, bali tukae mahali ambapo amekuja kutuweka mahali ambapo Tunayoyahitaji yatapita kwa wakati wake. Kila kitu chako unachokihitaji kipo kwenye njia, kinapita kwenye mkondo wa njia, kipo kwenye njia. Ndio Yesu anatuambia kwenye Mathayo 7:14, njia imesonga, jitahidini kupita katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watajaribu lakini wasifanyaje? Wasiweze. Ile Mathayo 7:14, njia kwa sababu ni nyembamba sana, njia tunayoendea ni nyembamba sana, na ni wachache wanaoiona hiyo njia. Kwa nini ni wachache wanaoiona hiyo njia? Ile biashara ambayo wewe umeiacha imekutia hasara, kuna mwingine imemtajirisha. Biashara ambayo wewe unaifanya unaiona ni yeyusho, kuna wenzako inawatajirisha. Mimi nilikuwa nawaambia hapa vijana, kuna rafiki yangu alikuwa anafanya biashara ya mifuko ile laini, sio nafahamu wale machinga wanatembeza mifuko laini ile pale Kariakoo. Nilikuwa ananiambia SIMKOKO, hii biashara inalipa sana. Nikamwambia biashara hii ya nylon. Sasa mimi najua nimesoma na kaelimu changu kadogo, napambana na field yangu. Naona hii ndio kazi na hela kuliko hii. Anafanya biashara ule muha yule ya vile vifulaini muda mrefu na vitu vingine, lakini siku nilipoenda nyumbani kwake nilishika adabu yangu. Mwamba nyumba ina kiyoyozi. Nikasema ndugu yangu, mifuko ile ile hii. Mimi sioni hela, lakini yeye ameiona hela pale. Kuna biashara wewe unaifanya, umeona hii haina faida, ni mieyusho. Lakini kuna mwamba mmoja, hiyo biashara imempa maisha. Kuna kondakta mmoja anapiga debe lakini ana nyumba nzuri maridadi. Wewe si unaona mieyusho ile? Lakini wewe unaona ni fedhea, lakini mwenzako anagonga debe na ana familia linaishi vizuri mpaka hata uelewe. Unaweza kumuita huyu mchawi, sio mchawi. Yupo kwenye mkondo wa njia na hana mieyusho mingi. Hana mieyusho mingi. Unadharau bodaboda, lakini kuna bodaboda mmoja ana good time. Wakati wewe bodaboda una wanawake sita kila mtaa, unategemea una hela, utakufa tu wewe. Lakini kuna mashambulizi unaweza kupata kukutana nayo. Kuna vitu unavyovihitaji. Lango la giza huwa linafanyika kazi ya kukuseti kwenye njia ambayo hautakutana na hicho unachokihitaji. Hapa ndio kuna shughuli ambayo naweza kuzungumza. Hapa ndio kuna shughuli kimwambia mtu anaweza kumhitaji Kristo. Lakini kuna watu hawafahamu kwa nini unamhitaji Kristo. Anaona anaingia kusali tu as a fashion. Lakini kuna vitu vikubwa sana unaweza kuvimiss kwa Kristo. Vimefichwa vitu ndani yake, utajiri, heshima ipo kwake, sio wengi wanayoiona. Wengine akisikia hivyo anasema, ah, wokovu mieyusho tu. Sio mieyusho. Wewe ndio mieyusho, sio mieyusho. Njia, kitakachokuweka kwenye njia ni neno sahihi. Kuna neno litakufanya kubadilisha fikra. Anasema hatimaye sasa mgeuzo kwa kufanywa nini? Upya nia zenu. Mungu asifiwe. Kuna nia ulimwengu, kuna mawazo ya ulimwengu, namna ya kufanya biashara, namna ya kupata faida. Lakini brother, unaweza ukawa na nia nzuri kweli kweli ya kufanya biashara, ila yako imekuwa nayo milioni 5, uliipata kwa neema tu ikakauka, ukaenda kule kupiga na mikopo, ukajichomeka kule, ndio ukasikia maumivu makali, ukapata maumivu makali kweli kweli. Mkopo umekufanya unakimbia mpaka mke. Lakini kuna mikopo hiyo hiyo unaweza unatoboa. Wewe unaisha kutoboa sikio tu. Nataka nikwambie ugumu wa kupata na kufundisha nini leo. Tuko pamoja mtaa. Sikiza mtu wa Mungu. Kesi ya Ibilisi sio wewe kukaa kwenye njia. Wivu wake na maumivu yake ni wewe kuvipata vitu ambavyo vilikuwa chini yake akanyang'anywa, na anataka ku prove wrong kwamba asili ya hivyo vitu vyote bado lazima unione mimi.
Asili ya amani kwenye ndoa yako lazima ukae kwangu. Ndio maana leo watoto Mungu wengi wanaingia kanisani, wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu hawajui kinachowapeleka kwa waganga wa kienyeji ndicho hicho kinachowapeleka kanisani, ila akioni kanisani anakiona kwa mganga wa kienyeji. Oh, chini ya monga. Tuko pamoja. Bwana apewe sifa. Kinachomfanya mtu aende kwa mganga wa kienyeji ndicho hicho kinachokuleta wewe hapa kanisani, ila tu kodi huijui. Unapataje hicho kinachokupeleka kwa mganga wa kienyeji? Unakipataje hicho? Kazi ya Ibilisi, vita yake kubwa ni wewe kupata hivyo vitu ambavyo umejigamba na Mungu wako amejigamba amekurejeshea. Na yeye vita yake kubwa ni yeye na Kristo. Atamani kabisa upate hivyo unavyovitamani. Unasala lakini ufahamu kodi unaona kupata mali ni kwa mganga wa kienyeji. Na anakuletea wainjilisti wa waganga kienyeji. Mwamba anafanya biashara, lakini rafiki yangu hiyo biashara unaofanya hiyo, jaribu na upande huu pia, ili mambo yaende sawia. Jaribu na upande huu. Unabananisha kwenye njia mpaka unashika adabu yako. Hii ndio sababu kubwa ya kufanya vurugu kwenye njia. Njia imesonga. Utakutana na huyu atakwambia jambo hili, yule atakwambia jambo lile. Njia imesonga kwa sababu unapata maarifa mengi. Ukija kanisani tunakwambia Mungu anaweza mambo yote, atakutajirisha. Unakutana na mwinjilisti mwingine anakwambia mwanangu huko mieyusho. Na mimi kuja kwa siku nikwambia bwana, hiyo njia mieyusho, kuachana nako huko. Hii ndio ugumu unapokuja kwa Waebrania, kwa watoto wa Mungu wengi. Njia imefanyaje? Sasa kila mmoja amekuwa dalali wa upande wake. Madalali ndio anapoteza. Si unajua miluzi mingi umpoteza mbwa, anasema kwa Kiswahili. Sasa tunasikia vitu vingi, tunashindwa kuabudu vizuri kwa sababu tunasikia vitu vingi. Tunashindwa kukaa na Mungu vizuri, tunasikia mambo mengi. Tunashindwa kufanya biashara zenye utukufu wa Mungu kwa sababu tunasikia maarifa mengi. Tunashindwa kukaa kwenye ndoa vizuri na kuwa na amani kwa sababu tuna mafundisho mengi ya ndoa, mengi. Kuna watu wameokoka na walawitiwa na waume zao. Very shame. Ili mume akupende rafiki yangu, sodomize, ili mume akupende, very stupid. Kwa sababu ni ushetani tu huo, na unaingia kudanganya kwa sababu huna maarifa, unasongwa na mambo mengi. Unaukosa uzima kwa sababu ya story unazokutana nazo. Na Ibilisi anakuwekea boksi la marafiki wapuuzi. Ni ukuta, marafiki wa shenzi ni ukuta. Huo ni bomba, unazingirwa kwa ukuta huo. Ili mume wako akupende, twenzetu mta fulani, rafiki yangu, shauri zako, mipango iko huko. Unaenda kwenye mipango ndio unaharibu ndoa yako. Unapoteza kwa sababu ya upuuzi tu. Bwana apewe sifa. Wengi watajaribu kupita, hawataweza. Yesu alizungumza hii kodi ngumu, sio wengi wanaweza ielewa. Njia imesonga kwa sababu ya njia za ndani na kushindwa kuona the real picture ya unachokihitaji. Kitu chochote kile kwa wana wa Mungu, iwe ni huduma kama umeitwa kuwa mtumishi, iwe ni biashara, iwe kazi, iwe elimu, iwe ni ndoa. Hii njia imesonga sana. Kupata ufahamu wa kiungu utakupa nguvu ya kushinda, kupita au kupenya hapo. Sio rahisi sana. Kuna aina ya watu Mungu ameweka wito ambao utawavusha wengine. Kuna aina ya watu maisha yao yako kwa watu. Nisikie vizuri. Kuna watu wamepewa neema kwa struggle, ni wapambanaji, wakavipata vitu na kuenea, wakaweza kuwa na anointing ya kuanzisha vitu. Kuna wengine hawana uwezo wa kuanzisha vitu. Hata ufanyeje, lazima ukae kwa mwamba mmoja ambaye ni producer. Ndipo utaanzia hapo wewe, hapo utaanzia hapo. Hata wewe jeuri namna gani. Kuna watu wamebeba hiyo neema ya kuanzisha vitu, kwa sababu kuna maisha ya watu wengi yako ndani ya mtu. Let's say, njoo kijana wangu. Huu leo kuna mwimbaji mmoja ameimba usinizalau leo. Haleluya. Unajua ule wimbo eh? Jinsi unavyoniona. Kesho ya mtu ni nini?
Maisha yanapanga. Mungu asifiwe. Huyu kuna maisha ya watu wengi ndani yake. Bato yake huyu sio ndogo. Na possible yuko amezaliwa kwenye familia ambayo miungu inawalazimisha unapata vitu. Kuna familia yani huwezi kutoboa, lazima urudi kwa miungu kwa sababu ya msingi. Huyu kuna maisha ya watu yako ndani ya huyu. Huyu asipoona njia wa huku watu wengine wamelala. Inawezekana ni wewe hapo. Lakini ibilisi anataka kukuvuruga ukapita kwenye manjia ya ovyo ovyo kweli kweli, bila kujua kwamba kuna maisha ya watu yako hapa. Kwa jinsi mtu asivyojua kuvumbua kazi ifanyayo Mungu, anazungumza mhubiri, mwanadamu anaweza kufanya vyovyote atakavyo. Light, imagine ungepata picha ya kuyaona maisha yako na ya watu 100 ambao wanategemea kutoka channel kutoka kwako, ungeishije? Lakini kuna watu wameshindwa kujiheshimu. Ndio maana Mungu anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Unaweza ukashindwa kujipenda usifahamu, lakini kuna maisha Mungu ameweka kwa huyu ya huyu mtu ameweka kwake, na wale ambao Mungu ameweka maisha yao kwake wakakupinga vile vile. Namna kuvipata vitu na kufundisha na kuambia jinsi ya kuweza kuheshimu na watu ambao wajui. Usijiona uko superior leo, una vitu, unaona una nafasi fulani ukajiona ni mwamba au una elimu fulani. Sikiliza, maisha sio umesoma nini, maisha ni network. Sawa? Kuna watu hawajasoma hata darasa la 7, lakini ugusi hata maisha yao. Kwa kuna maisha kwa huyu mtu, maisha yake na maisha ya watu wengine. Ibilisi akitazama hicho kitu anafanya mashambulizi makubwa sana. Haleluya. So far ukiona umeangukia kwenye neema ya wokovu ukakubali, ujue maisha yako yako rohoni. Hiyo ni hodi Mungu anakujulisha mapema kwanza. Vitu unavyovihitaji vya kwako viko rohoni, lazima uwe na nguvu uvipate huko kwanza, kwa sababu udhihirisho wa maisha ambayo yako nje huko yanaanziaga ndani kwanza. Usijaribu kujitoa akili ukajiona ni mwamba. Kuna maeneo utatoboa zaidi ya sikio lako au pua. Lazima ukae kwenye utulivu na Mungu, ujue namna gani unapenya hapo. Ndio maana ukiingia kwenye neema ya wokovu unapata upinzani makubwa sana. Ukiingia mashambulizi yake, miungu yote itakuamkia. Mashambulizi utakayokutana nayo kwa sababu umesema nimeokoka. Try, jaribu uone kasheshe yake. Ulivyokuwa mweu, mvuta bangi, mwizi, hakuna aliyekuwa anakusonga, lakini kwa sababu ya misingi, jaribu kuokoka uone. Bora ungerudi maisha yale yale, ulikuwa na mwizi, mweu, ufahamu umeenda kuchunga, unapiga watu, nyumbani hawana amani, okoka uone. That's why upinzani wa neema ya wokovu unaanzia kwa ndugu. Kwa sababu gani vile? Wengi hawafahamu kwamba umebeba hatima maisha yao. Wokovu ni destiny, ni kitovu cha hatima ya watu. Hiyo ni kwa taarifa yako, unaweza kuichukua, itakusaidia pale baadaye. Sasa Mungu kaweka wito utawavusha watu ili wavipate vitu vyao au wapate maisha, lakini kuna aina ya watu lazima wapite kwao ndipo waendelee na safari. Lazima wapite kwao, lakini aina ya familia ambazo wapo wanatoka ni haiwezekani kupata kabisa kuutumikia huo wito, yaani mpaka Mungu ahusike mwenyewe. Si unamfahamu Ibrahim au Musa? Wote kuna sehemu wamefanya deliverance. Mungu, ukiangalia Ibrahim babake ni mganga wa kienyeji, Mzee Tera. Ndio sisi tunajivuna kwa kodi ile kutoka pale, lakini ni lazima Mungu amchomoe na aanze naye kumfundisha kupiga vitu, kuweka vitu vyake ndani ya Ibrahim, ambao maisha yetu yote ndio msingi. Naona wa kanisa tulianzia wa utajiri watoto wa Mungu ulianzia pale kwa Ibrahim. Kuna watu lazima Mungu ahusike moja kwa moja kuwachomoa mahali ambapo wako. Ukimwangalia Moses, kuna vitu Mungu lazima ahusike moja kwa moja kukuchomoa ili ukawe ni founder wa maisha ya watu wengine, ni mwanzilishi wa maisha ya watu wengine. Lakini aina ya mikataba aliyojikuta ameingizwa Inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwa waanzilishi wa vitu au mahali ambapo wapo na aina ya watu waliowazunguka. Ibilisi ni mjanja sana, ana uwezo wa kuvuka kwenye vitu kupata maisha unayohitaji, akahakikisha anakukutanisha na watu ambao watakuwa sawa, ambao mnafanana nao kodi. Tunajua ndege wa aina moja wanaruka pamoja, amen. Anaweza akutoa kwa rafiki ambayo ndio sababu ya wewe kufika mahali, akakupa rafiki ambaye mtakuwa mieyusho, ndio kwanza ukaanza starehe mpya, tabia mpya zikaanzia kwa mshikaji huyo. Bwana asifiwe sana. Ili kukublock mbele bila wewe kujua, kuna tuna party, unapata mshikaji mmoja ambao ukupati sana, huna hela lakini atahakikisha una party naye, anakununulia twenzetu, anakununulia mawaini nini, kumbe kuna tabia inajia ndani mwako. Ni ukweli nakwambia, through experience ya maisha ambayo mimi nimepita pia. Marafiki wabaya huharibu tabia njema. Kuna mitego mingi ambayo Ibilisi anaweza akatega ili kuzima watoto wa Mungu. Kuna mitego mingapi? Kuna mahali, kuna familia au kuna watu au mahali ambapo ni shimo. Ukiingia tu lazima kila kitu kiharibike. Kuna vitu vitaharibika kwa sababu ya aina ya watu ambao wamekutana nao. Mpaka Agano Jipya, mpaka sasa. Yaani Mungu alipata nao tabu. Unakumbuka ni kina Kora wale, ukisoma kitabu cha Mwanzo utasoma mwenyewe 16 pale. Mungu kawatoa kwenye ukombozi, kawakomboa kutoka Misri. Wanafika mbele wanamvimbia Musa. Wakaimisi Kanaani kwa sababu ya kiburi. Walishuhudia matendo makuu ya Mungu, wala hayawatishi. Walishuhudia miujiza Mungu akiwatoa kwa mkono hodari, wala haiwashtui. Wanapiga kila kitu, wanabeza tu. Sasa mambo ya kawaida sana hayo. Ushakutana na baba mmoja anamwambia mama, mbona unawasahau watoto wako? Lipia ada watoto wangu, hata mbuzi ana watoto amezaa bwana, unanitishia watoto. Umekutana na mwanaume jinsi hiyo? Ushakutana na mwanaume jinsi hiyo? Au ulikuwa mwanaume wa aina hiyo ukazungumza hata mbuzi anafanyaje? Unaudharau utukufu wa Mungu, hawaheshimu jitihada za Mungu alikowatoa. Popote uendapo, ukiona mtumishi wa Mungu kokote, nyiwe mjini huko au unaweza kusafiri sehemu yote, ukiona mtumishi wa Mungu ana watu watano kanisani, mtu ametoka nyumbani ameoga, anaenda kanisani kumsikiliza huyo baba au huyo mama mtumishi wa Mungu, kama ulivyokaa hapo, umetoka zako nyumbani umeoga, mheshimu huyo mtu. Hilo ni bomu zaidi ya kansa. Mheshimu wao watumishi wa Mungu. Kuna watu wanapambana, wanagombana sana na watumishi wao. Kuna watu wanagombana sana na wadhihaki sana watumishi wao. Hiyo ni kansa. Jitahidi kukimbia hilo eneo kweli kweli, hata kama ni myeusho kiasi gani huyo mtumishi. Haleluya. Kwa sababu Mungu ameweka baraka na laana za kutosha hapo. Usijikwae hapo. Mungu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anaweza kawa kipofu kama Isaka. Unamjua Isaka eh? Lakini mbingu ilifanya mkakati kuichomoa baraka iende kwa mtu sahihi pale. Ili lazima mbingu imfanye Isaka kuwa kipofu. Wewe unaweza kuzungumza tu, Yakobo alikuwa mwizi mjanja mjanja, hiyo ni wewe unazungumza. Lakini mbingu ilitumia mkakati wake ili kuipeleka baraka mahali panapostahili kwenda. Ingawa alikuwa anafahamu hii sauti ni ya Yakobo hii, lakini hakuwa na uwezo kukataa kuachilia kile ambacho Mungu amekiachilia ndani ya Isaka kiende kwa Yakobo. Haleluya. Ate Esau anapokuja na lalamika, mzee, ina maana baraka unao mmoja tu, kwani mmoja tu. Isaka anamwambia, mbona nishamaliza mzigo wote huko kule. Kuna watu wamebeba hazina, hatima, wana maisha yako kwao. Uitumika mkakati mkubwa sana kuinyofua ile baraka kwa Ibrahim iende kwa Yakobo, kwa Isaka iende kwa Yakobo. Ilikuwa ni mkakati mgumu sana. Kutoka kwa kipofu, usije kuingia kwenye mtego wa Kora, usije kuingia hapo. Ukiona kuna jambo mtumishi au kiongozi wako amekosea, no. Wewe unavyoona kuna amekosea. Inawezekana nimeongea mwanzo mpaka sasa hivi ukasema hapana, mchungaji, mbona hii kama sio haijakaa vizuri, yani mie yushu.
Haijakaa vizuri kabisa, mihubiri mzee bwana, mbona kama hajaongea ukweli pale. Unaenda kwa bibi. Usipomfuata mtumishi kumwambia, unaweka mtaji wa ibilisi ndani yako. Yaani mara nyingi maneno uongo unakuwa ni mtaji wa ibilisi ndani yako. Hivi limsikia mtumishi anavyoongea eti hivi imekaaje ile pale? Na mimi mwenyewe sijamuelewa yani. Hii yani huyu siku hizi amekuwa mieyusho, yani sio imekuwaje huyu? Ibilisi yuko sambamba sana, ataweza kukuotesha ndoto sasa hapo. Ukianza kuzungumza anaweza kukuotesha ndoto. Mchungaji huko kwa mganga wa kienyeji mara. Yaani nimeona vile. Kwa sababu umetia mashaka kwa mtumishi, nimemwona mtumishi ni kama kuna roho ya uzinzi vile yani pale. Unamwona jionaje pale? Yaani yule rafiki yangu yani kwa kweli mimi sikumuelewi kabisa. Yaani vinazaliwa ni mtaji umeuchukua mwenyewe. Ni mtaji wa ibilisi kuja kukuvuruga, kukutoa kwenye nini? Njia. Do you understand guys? Ni mtaji. Usimpe ibilisi mtaji wa kukuvuruga. Silaha ya ibilisi usifikiri iko nje, iko ndani yako. Kuna mambo najua Mungu anaweza kuzungumza na mtumishi asiseme na wewe. Alafu kuna mambo Mungu anaweza kuzungumza na wewe asiseme na mtumishi kabisa. Kwa sababu ya huduma tunahitajiana. Kama unavyoona Yethro alivyomsaidia Bwana Musa kwenye utendaji kazi. Kuna vitu Mungu anaweza kuzungumza na wewe kwa ajili ya mchungaji au mtumishi. Anaweza kuzungumza na mtumishi kuhusu wewe. Kama hujaelewa, bora umfuate mchungaji pale, sijaelewa kabisa. Hivi ilikuwaje pale mchungaji? Ili turudi kwenye maandiko. Mfuate mchungaji, mrudi kwenye maandiko. Mchungaji alihubiri kitu fulani, hivi imekuwaje, imekaaje hii? Mbona sielewi elewi? Yaani bora umfuate. Ukianzisha discussion nyingine nje mnapotea. Kwa sababu ya utumishi. Nisikize, kwa sababu ya utumishi watu wote ni nini? Sawa. Kwa sababu ya karama ambazo ziko kwetu. Kwa sababu ya utumishi tunahitajiana. Mchungaji anamhitaji wewe, wewe unamhitaji mchungaji. Kwa sababu ya utumishi. Ila kwa sababu ya baraka haijakanushika. Mdogo ubarikiwe na mkubwa. Haijakanushika hiyo. Kwa sababu ya baraka lazima ujue. Unaweza kuwa unawaza kuna maombi mengi kuliko mchungaji wako. Inawezekana una maombi mazuri, unaomba sana kuliko mchungaji wako. Kuna maisha yako yako kwake. Hata kama una hela nyingi kuliko mchungaji wako, kuna kodi iko kwake imefichwa. Kama sio mtu wa rohoni, basi utaipata kwa mganga wa kienyeji. Nitakulazimisha tu uende huko. Mkubwa ubarikiwa, umbariki mdogo. Peleka heshima mwanzo mpaka mwisho kwake. Wao ni wazazi na wakuu, labda wenyewe wajichanganye tu. Fanya bidii kuwakwepa ili usije ukaongea vibaya kwao, ubaki salama. Hata akikutupia maneno, maneno yakose njia kukuingia. Mwaka mmoja kabla mzee wetu kukaa na tetesi mtaani, yani mzee Simkoko mchawi sana yani. Sisi tunakaa huku, wengine wadogo zangu wanakaa, kila mtu anaishi kwake. Masista akanipigia simu, I said bro, tukutane kwa mzee kule. Mzee bwana anatuzingua sana yani. Nasema hivi mimi ni mtumishi. Tukakutana kwa mzee. Kikao, tunaomba kikao mzee. Na nilipata utulivu. Roho Mtakatifu akanisukuma kuwa na utulivu sana. Nisiongee kitu. Masista wakaanzisha kikao dogo zangu. Baba, tuambie, kuna taarifa za wewe ni mchawi. Unatutia aibu mtaani. Hii tabia gani? Mrudie Mungu wako baba. Mbona mambo gani unayafanya haya? Unatufedhehesha watoto wako. Nikamwambia mzee, mtuambie mambo imekaaje hii? Hamna kitu Jackie, hamna kitu yani. Maneno tu ya nje. Hapana baba, hapana. Wamemkamata kwenye koromeo mzee yule. Afurukuti. Wewe mzee mchawi, umekuwa mchawi. Mimi ndio nikasirika kweli kweli, nikasema hawa watoto wanaenda kuharibu sasa hivi. Mzee naye kakasirika, nikasema wewe mzee ngoja kwanza. Na kilinda kinywa chake kisije kikapasua maisha ya watu. Haleluya. Nikamwambia jamani, unajua mambo ya kusikia nje, ibilisi ni mjanja sana. Tuacheni mambo ya kusikia. Una uhakika? Tumesikia. Una uhakika? Nimesikia. Una uhakika? Nimesikia. Tuacheni na hii kesi. Bwana, mzee kapata nguvu.
Sifa. Nikamtoa kwenye ule mtego. Lakini kuna tetesi nje zipo zinatuvuruga watoto. Mungu apewe sifa. Lakini nalinda nini? Bado kuna vitu viko kwa huyo mzee yani. Hata kama mikono Mungu nibarikiwe, lakini kuna akilinda kinywa chake kisije kaongea. Umenitukana, yani umenitukana nyinyi watoto, mimi baba yenu. Na linda sije kapiga maneno mengi. Nikamwambia cha leo mzee, jamaa tuondoke zetu. Akaenda kwao, mwenzake kwake, endeleeni kuomba. Kazeni na Yesu, nikamwambia kazeni na Yesu tu, otherwise mtatoboa. Haleluya. Ya leo kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Namaliza sasa. Vitu vyako vipo mahali ambapo kuna vitu vipo kwa wazazi wetu. Kuna vitu vipo kwa wazazi wetu. Kama umefariki utazikuta kwa mtumishi. Lakini kuna vitu vipo kwa watumishi wa Mungu peke yao. Kuna vitu viko kwa wazazi peke yao. Kuna vitu viko kwa watumishi wa Mungu peke yao. Kuna vitu viko kwa mke peke yake au mme peke yake. Usijaribu kumdharau, hata kama mwanamke hana kazi, usijaribu kuleta mieyusho kwake. Kuna maisha ya amani kwa baba, hata kama mke hana kazi, ni mama wa nyumbani. Yaani kuna vitu unaweza kuona vinachanua kwako usielewe. Jaribu kumletea mieyusho ya mambo. Nimeshuhudia mieyuko wagogo wengi, wagogo nyinyi upande mmoja nyinyi ni watani zangu, kwa hiyo siwaache. Mgogo ukishafanikiwa tu, mgogo anatafuta, anaongeza mke mwingine na anaanza anafungua mahusiano mengine. Akiingia kwenye mahusiano mengine tu anarudi kwenye sifuri. Nimekuwa na watu zaidi ya 10 wamepita kwenye hiyo cage. Kuna mahali miungu inakusindikiza wewe, unakwenda kuwa tajiri ili iweje? Kwa sababu familia kwenye kuna msingi wa kutokwenda mbele kufanikiwa. Na moja ya pointi zinazokula sana watoto wa Mungu au watu wengi ni ngono tu. Naishi, unauza maisha yako. Biblia inazungumza usiwape wanawake nguvu zako, sio hata wanaume pia. Kuna vitu ukivielewa hutaingia. Yaani kuna maarifa ukiwa nayo wewe. Ndio maana wanazungumza sisi hatuongozi kwa sheria, tunaongozwa kwa nini? Kwa Roho, sawa? Sio kama tuongozi na sheria. Sheria ya Mungu iko vile vile. Akisema usizini, usizini. Usiibe, usiibe. Lakini hiyo sisi hawi big deal kwa sababu Roho tuongoza na anaweza kutuhuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Ili usione kwamba is the big deal. Wengi wameuza maisha yao hapo, wamepoteza vitu vyao hapo kwenye relationship, hasa ya ngono. Unapandikizwa litabia limoja, unapata ila unaweza kuinuka. Umeanza na mama watu mnavuna wote alizeti, ila umeenda kuuza mjini umekuwa mbabe, yani hata ile mama haijui yani. Sasa hivi kuna watu ndoa zao zinakufa kwa sababu ya mavuno. Tumevuna tumelima pamoja. Tumelima pamoja. Tumeshinda juani pamoja, tumepata mwanamke mama hata mikono imekuwa migumu kweli kweli. Mpaka baba akikukamata unajisikia disturbance. Vipi umenikwaruza? Mama ameshinda shambani, umeenda kuuza alizeti yako, umekuwa mbabe, mama hajui chochote. Very shame. Ndio kwanza unaona vimwana vingine nje unaingia hapo. Yaani hela nyingi wagogo wengi wamekuwa maskini kwa sababu tu ya ngono. Do you understand? Yes, nisikie. Hallelujah. Kuna maisha yako kwa mama, kuna maisha yako kwa baba. Kuna vitu vyako viko kwa watoto. Unanielewa? Kuna vitu vya watu viko watoto lazima wafurahi. Kama mzazi, hakikisha watoto wanafurahi. Hallelujah. Mungu asifiwe. Unasikia bwana unaenda kuwa muda sio mrefu. Ulizingatie. Jiheshimu, na kuna vitu vipo kwako. Jiheshimu. Kumbukumbu ya Torati inasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Wewe ni kutii tu, ni kutii. Kuna vitu usipovijua, kuna maisha hutayaishi. Umenielewa? Kuna vitu usipovielewa, kuna maisha hutayaishi. Na rafiki yangu nakupa mfano, tuombe, tumshukuru Mungu. Tutamshukuru Mungu tu, sina kashikashi nyingi. Kuna rafiki yangu apostle mmoja alikuwa Dar es Salaam.
Akaja prophet mmoja kanisani kwake, akaingia kwenye kanisa la mwamba, rafiki yangu, mama mchungaji yule wa rafiki yangu, mke wake anaona huyu prophet mbona kama mieyusho, mimi simuelewi. Wakina mama wanajua wanaonaga mapema sana vitu. Asa huyu prophet mbona kama mambo mengi mieyusho, mkongo mmoja hivi. Asema hapana, hapana. Na prophet akajua kwamba huyu mama alikubali mimi kabisa. Na akabidi avunje prophet kwa mume wake. Apostle, apostle, papa, Mungu ananionyesha kitu moja. Ile sio mke wako. Kuna mke baba ameachilia, naona maguta mengi. Maguta ni pesa. Maguta mengi inakuja kumwako. Na kuna heshima ya madhabahu inaenda kuonekana, lakini sio pale. Kuna mke nimeona ambao analeta faranga inaingia ndani. Hilo neno likakaa kwa apostle. Apostle ni brother kwangu. Amenizidi miaka 10. Bwana apewe sifa. Ni yuko vizuri, anaenda South Africa kwenye mialiko ya huduma, anaenda America, anafanya huduma, liko vizuri. Ule unabii ukafanya kazi kwenye moyo wake. Ghafla tunasikia jamaa anataka kumpa talaka mke wake. Anaambia Apostle Jackie, ase kuna jambo Bwana amesema. Huyu mama na huduma yako. Nikamwambia Apostle, unakufa. Achana hiyo kitu. Hapana. Unajua mtu amekuzidi kakuzidi kakutangulia, anakuonea mdogo, kwa mwamba unakufa. Anamwambia mwamba usiguse huo umeme. Achana hiyo kitu. Hapana, ngoja tuombe. Nikamwambia ukiomba utakuja na jibu hilo hilo uliokuja nalo. Achana hiyo kitu. Akampa talaka na cut the story. Mahakamani mpaka mahakama, hakimu anashangaa, wewe si mchungaji wewe, kisa nini na mmoja mke azai? Una watoto wangapi? Na watoto sijui wangapi, sijui watatu, kawataja pale. Kwa huyo azai. Wewe si apostle lakini umpige moto azai. Jamaa kakomaa hata kuacha mke. Mpaka akasema okay, kama unataka kumwacha mpe milioni 20. Alifight milioni 20 akaipata akampa. Yaani kabla hapo tuliomba kweli kweli. Jamani tumwombee apostle. Amepalamiwa yule mzee. Tumeomba kweli kweli, akapata wewe tunaomba. Sema mnajisumbua tu. Akafanikiwa akaacha mama yule. Nikamwambia apostle umezingua sana. Hapana, Bwana amesema sawa, tutajua mbele kama Bwana amesema kule mbele tutakutana kule, tutajua kule. Kaacha yule mama. Mama yule mke wake anaendelea na huduma sasa hivi. Anafanya huduma. Kauza eneo lile kubwa lilikuwa kuna kanisa. Yaani kama kuna madhabahu hapa, kauza eneo lote ile. Milioni 160. Bwana amenionyesha Iringa, Iringa, Iringa. Akaenda Iringa kweli. Na kaoa mke mwingine. Na likaoa mke mwingine. Nipo kwenye semina juzi, nipigiwa simu hotelini, mtoto wake saa 4. Baba, muombe rafiki yako. Nimetoka kwake, muombe rafiki yako. Yaani ni wewe unaweza kumwombea huyu. Yule mke aliyemuoa anataka kumwacha na yeye. Sasa mwenye matatizo nani? Papa au prophet ni nini sasa? Nyinyi shetani mnamchukulia kwenye, mnampima kwenye mizani midogo, amejua rangi yake. Don't give him even a second chance. Ni baba wa maarifa ya uongo. Yule mwamba usimfanyie masiara. Huyo ni apostle, milioni 160. Nikamwambia okay fine mwamba, umenunua umeuza 160. Usihangaike na kujenga nyumba, kanunue nyumba iliyojengwa. Ukianza ujenzi ngoma iishi hiyo. Akaenda apartment la 300,000 kwanza, picha linaanzia hapo kwenye apartment na nini? Kapiga maeka, kanunua gari ile apartment la 300,000 kwa mwezi. Yaani nakwambia nyumba kwenye renta na hela imeisha. Ana hasira kila siku ila. Unajua ukikosa hela mwanaume unapokuwa na hasira nyingi. Haleluya. Bwana apewe sifa. You lose everything. Unapoteza vitu vyako kwa sababu tu ya tabia. Ibilisi anaweza kukupandia kitabia humo ndani la ovyo ovyo tu. Wana Mungu, nakwambia hivi kwa sababu gani nyote Mungu? Tuko kwenye majira ya mwisho sana. Ingawa Ibilisi anajaribu kupiga promotion kwamba uone nyakati za mwisho Yesu amezungumza tangu kipindi kile hajaondoka, amesema siku za mwisho zimekaribia. I'm telling the truth. Ule mwisho ukaribu kuliko unavyofikiri. Kaeni na Mungu. Acheni mieyusho. Hello?
Mtu wa Mungu, acheni miyeyusho, kaeni na Mungu vizuri, acheni gossip, kaeni na Bwana vizuri, mpendeni Mungu. Kama unafanya ibada, fanya ibada kweli. Nimekuuzi, amua tu kufanya ibada, usisubiri ukunjwe ndipo ufanye ibada. Inawezekana mchungaji wako anakuambia mambo ya muda mrefu, umemchukulia kwa kawaida. Sasa Mungu kaniambia nikwambie, be serious. Haleluya, Bwana apewe sifa. Wewe unajiona kijana unang'aa sasa hivi, unamwona mdala huyu, Mama Wema, simama Mama Wema. Unamwona Mama Wema alikuwa kama wewe na ng'aa, sasa hivi anazeeka. Yako majira ya kuzeeka. Mwambie mwenzako, unajiona kisuko leo, mashavu yatashuka chini huko wakati huo. Sasa bora uzeeke na Yesu. Haleluya. Unamwona mdala huyo hapa, Mama Festo alikuwa kisuko cha mtaa. Wewe unaona kuna wakati poda inakataga mwili. Haleluya. Kuna wakati utanyoa, unataka kunyoa funky, nywele zinaishaga. Sio na sisi nywele zinaenda kuondoka tu. Kuna kipindi utagombana na saluni bure. Wewe mbona nyoa vizuri bwana, kumbe nywele zako zimeisha. Kuna wakati huo. Mheshimuni Mungu, watu wa Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mheshimuni Mungu nyinyi watu. Mungu anahitaji mioyo yenu. Acheni mieyusho. Sasa hivi tuna Wakristo ukimsema kidogo tu. Zamani mimi sijui kanisa la limeozaozaje hata tuelewi sisi. Zamani mtu amefanya kosa na anatubu toka mlangoni, nimekosa baba, anapiga magoti. Sasa hivi ukimsema tu msharika kidogo tu, yani anakufungulia genge. Mmeoza kanisa, mimi matatizo gani za Kristo siku hizi? Yaani mchungaji anasema sema tu mimi hapa ni. Sijui imekuwaje, yule kayani yule kama ameshuka kiroho, sijashuka kiroho unakufa. Unakufa. Ukiona unaanza kupigana na mchungaji wako, unajua unafanyaje? Kibla, umeelekea kibla tayari. Haleluya. Mwambie mwenzako, be attention. God is around the corner. Jesus is around the corner. Haleluya. Mwambie Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Acha mieyusho. Kaa na safari mkao kwenda kwa Bwana. Fanya biashara zako kama Yesu aje leo wala kesho. Lakini ishi kama Yesu anakuja asubuhi. Umenielewa nilivyozungumza? Haleluya. Kaa kama vile Yesu. Fanya biashara zako, fanya kazi. Maana wainge mngekuwa mnafahamu appointment Yesu anakuja wiki ijayo, mngetoa nyumba zenu kanisani wote. Baba mchungaji, natoa nyumba yangu sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo unajua Yesu anakuja wiki ijayo. Kwa sababu hujui, unafikiri uko mwenyewe kwenye dunia. Ninawaambia ukweli, God is there, anakuhitaji. Mungu anahitaji moyo wako umfanyie ibada. Mwamini na umtumaini yeye. Haleluya. Kwa jina la Yesu uwe hai. Na Bwana akusaidie ukaupate uzima, tupate vitu. Ni heri ukose vitu vyote, bora ukose surprise ya kununuliwa gari na ahadi wako, usije kukutana na surprise ya kuachwa na Yesu atakapokuja kunyakua kanisa lake. Si mnapenda surprise? Nimefanya surprise. Surprise, surprise. Atakufanyia surprise Yesu, utafurahi sijui siku hiyo. Nimefanya surprise na Bwana wangu Yesu Kristo. Surprise kaniacha. Shauri zenu. Nawaambia ukweli. Miss every surprise in this world. Don't miss the rapture. Kosa surprise zote duniani. Usije kukutana na surprise ya kuachwa na Yesu.
Ya unyakuo. You'll be cry like a baby, the dog. Utalia sana. Heshimuni watu. Watu wote ni wa thamani kwako. Wewe si bora kuliko yule jirani yako. Hata kama unamuona ananuka kwapa la jua la saa 6 wakati ni asubuhi, wewe ni bora sana, bora sana wewe kwako kwenye maisha yako, kwa sababu you don't know how him anaamkaje kesho. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu wewe hai. Mshukuru Bwana, simama pale ulipo. Sina kashikashi leo, tumshukuru.